Wa mafunzo kabishi kwa walimu na mradi wa Smart Wasomi ambao utajumuisha kuanzisha madarasa janja, yani smart classes, yanayotoa fursa ya kufundisha wanafunzi katika maeneo tofauti kwa wakati mmoja. Mradi huu unatekelezwa kwa ufadhili wa UNICEF na balozi wake yuko hapa, tunashukuru sana, pamoja na Airtel na mtendaji mkuu wa Airtel yuko pamoja na sisi hapa.
Wizara ya Elimu kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania imeandaa majukwaa makuu mawili ya kidijitali. Majukwaa hayo ni maktaba mtandao pamoja na mfumo wa ufundishaji na ujifunzaji kwa walimu ambao maudhui mbalimbali yakiwemo vitabu vya ziada, vitabu vya kiada vya mtaala ulioboreshwa na mtaala ambao tunaendelea kukamilisha kwa lugha ya Kiingereza kwa wale wanaotumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia pamoja na lugha ya Kiswahili. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, majukwaa haya yamepakiwa mitaala, miutasari, miongozo mbalimbali, yamepakiwa video mbalimbali ambazo zinaonesha mbinu za kufundishia mada mbalimbali ambazo ziko kwenye mtaala wetu.
Za kitaaluma kuanzia elimu ya awali. Hivi ni namna tunavyoingia kwenye maktaba mtandao. Tuna type OL na hii ndio platform ya maktaba mtandao iliyosheheni vitabu vyote kuanzia ngazi ya elimu ya awali mpaka elimu ya ualimu. Kule tunapata moduli na huku kwenye elimu ya awali tunapata zile vitabu vyote vyenye rejea na vilivyoandikwa ama kuandaliwa kwa maudhui ya umahiri. Pia kuna elimu ya msingi darasa la kwanza hadi la sita kwa mtaala mpya, vivyo hivyo na ule kwa mtaala uliopita ipo mpaka darasa la saba. Lakini pia tuna elimu ya kidato cha kwanza mpaka cha nne, vivyo hivyo elimu kidato cha tano mpaka cha sita na ile modules zote za elimu ya ualimu. Sasa pia kuna videos ambazo zimerekodiwa kufuata maudhui yale yale ya vitabu kuanzia elimu ya awali hadi elimu ya ualimu. Lakini pia inasaidia hii, kuna audios ambazo zinamsaidia mwanafunzi asiyeona lakini anasikia.
Kampuni ya Airtel nikiri tu kuwa ushirikishwaji wa sekta binafsi na wadau wa maendeleo umeonyesha kuwa na mafanikio makubwa na unaleta maendeleo ya kiuchumi hapa nchini kwetu.